Huyu mfanyakazi ama ni mamu gani?
Yeah.
Mimi sikuelewi.
Now do you see? No, these are the things that I'm talking about.
What things?
Sasa saa hii hauelewi. Na kuna wakati inafikanga na shida kani wewe.
Mimi
We mwenyewe of late umeona kuna kitu inabadilika.
wapi? Kuba unajua kuna yani kwa maisha ya kwa nyumba.
Okay. Okay, let me hit the nail on the head.
Okay, hit.
Tulisikizana hapa. Mama atakuwa mama yangu. I know you understanding what I'm saying. Na atakuwa anaishi hapa.
Huh? Nani?
Huyu mama unaitanga Warigia.
Mkasikizana na nani?
Tena umeruka? Umeruka tena?
Mambo ingine unaona hata wewe ndiye. Something is wrong with you.
I wish Bishop angekuwa Kenya. Ningekupeleka kwa Bishop.
Ate?
Nikupeleke tu uende tu uombewe vizuri because I can see
Ate?
that there is something wrong with you.
Bishop afanye nini?
Akuombee.
Sasa
Niko poa. Niko tu hapo katikati, hata sijielewi. But acha nikwambie. I'm the director ya hii mambo. Sawa? Usitishwe na kitu ama uhangaishwe na chochote. Nitashughulikia kila kitu, everything. In fact, hadi saa hii nimetoka kuongea na Eliza, rafiki yako wa dhati.
Unamaanisha nini? Yaani utanishughulikia niache kusikia venye nasikia vibaya ama?
Compose yourself. Uko na shida na haujui.
Ni nani ana shida, mimi ama wewe?
Hey! Daddy sasa tena umeruka.
Unaniambia uliambia babu sijui akuwe mama yangu.
Okay, tukipeleka mahali, tukipeleka dawari yangu, mlikuwa vizuri sana na mama.
What's wrong with you? Eh?
Na ulikuwa unamuita my dear, sijui whatever. I'm sorry nikikosea lakini sasa umeruka. Dad, there is something wrong with you and you need prayers.
Kama sijui sikuelewi, lakini kitu nitakwambia ukweli na ukweli na ikae, mimi si mtu wa kwenda kuombewa. Mimi najua safari yangu ya kuomba ni kwa msalaba, Yesu na mimi. Hii ingine yote unaniambia, pengine wewe ndio unahitaji kuombewa.
Dad, you need prayers. And there is something wrong with you.
No, it's mimi.
Ama niita watu wa kanisa wakuje huku wakuombee. Kuna kitu baya. Believe me.
Ai, si mimi nakushughulikia kila kitu. Ah? Hey, hey. Acha nikwambie. Mimi unaona hapa. Anko aseme no. Auntie aseme no. Waseme ni capital no. I don't care. Bora Eliza amekubali. Na pia yeye akiniruka, mimi nacheza kama mimi. Najijua vizuri. Na najitambua.
Sasa mtanishughulikia aje na ni madawa zinafanya nisikie hivyo? Sasa si nikimaliza madawa si nitakuwa sawa? Linet, nini ni mbaya na wewe?
Usijali. Sawa. Bora kila kitu ni mimi. Hata usipige.
Ama mtanisaidia kumeza dawa?
Nimekwambia hayo yasikutishe na usijali. Utajua after nimeshughulikia ndo utajua ni nini. Kama hujui na kama unaona ukiwa sawa. But mimi najua hauko sawa. Hata physically.
Si uko sawa?
Forget about it. Wewe usijali. Sasa nataka uteremke ukunywe chai. Sawa.
Sawa, twende.
That's my sis. Nakupenda.
Si unajua hata mimi nakupenda.
Sawa. Sawa.
Can you pinpoint it? Tell me this.
So many red flags. Red flags.
Oh, it's wacha ninyamaze tu kwa vile sasa wewe umekuwa sasa wewe ndiye mzee kunishinda.
Mimi ndiye mtoto.
Sijasema yeye ni mtoto na sijasema yeye ni mzee, but I'm talking kulingana na yale mimi nimeona.
Sasa
Twende nikupeleke uombee.
unaongea kama unaona like there was my father kabla hajakufa alianza kusahau maneno. Eh? You are acting the same way. Ni kama unasahau maneno alafu una blame mimi ndiye nasahau maneno.
So I'm about to die.
No, it's like your mind is growing. Iko so tired. You are forgetting things you think I'm forgetting.
That means I'm the problem.
Of course.
Hata sijui nitamwanzishiaje.
Kwa nini?
Ni wacha ashike ni tumuelezee kuja tu tuongee.
Nyenyekea baba, nyenyekea mama we, Mungu akuinue.
Hello, Mike.
Yes?
How are you? Oh, hata tulikuwa tunataka nikujulishe. Tunakuhitaji, tunataka tuongee kidogo.
It's okay.
Tukiwa na your aunt, tuko na yeye. Tunataka tuwe na mkutano kidogo tu hivi. Naomba wewe ufike tu. Hakuna shida kubwa. In fact hata hakuna shida. We just come.
It's okay. Wacha nikuje.
Haya, sawa sawa.
Aya.
Karibu.
Nani?
Ni anko yake.
Chris.
Ni Chris.
Sasa huyo naye Chris amesemaje?
Wacha niende nisikie vile anataka kuniambia. But hiyo maneno umeniambia, at least. Now I'm good.
Okay.
Now
Enda ukamwone.
acha nichukue koti.
Mambo ingine. Huyu kijana hata namhurumia sana.
Ni kama vile huwa nakuelezea, Mike yuko na neema kubwa.
Eliza.
Yes, auntie.
Asante.
Karibu, acha nilete sukari.
Aya.
Let's hope tutayaweza haya.
Hey.
Habari zenyu uncle na auntie.
Nzuri.
Kwa uzima.
Karibuni chai.
Sasa yenu
Poa.
Asante.
Chukua yako hapo.
Thank you.
Aya, weka hapo.
Si kwanza auntie weke uncle.
Unajua tako mbali na mimi hapo.
tamsaidia.
Basi
Utafikia?
Hapana, wacha hiyo.
Nani amepika chai leo?
ni Eliza.
Mimi uncle.
Akina Eliza wewe hujitolea. Mi najua tu.
Mimi nadhani
Sasa tayari Eliza, nataka nikuweke. Si mimi nimepika.
Oh.
Ah, good girl.
Lakini unajua inastahili atugawie bi harusi. Sasa unajua naanzishia familia. Tuone vile utakuwa unakaribisha wageni.
Uncle.
Kama ni Rinette angeanza yake. Rinette ni kusema nasema, lakini najua hapo ndipo ungeanza na yako atiisishe.
Wacha nikuweke karibu.
Asante.
Sitaki uchoke sana kwa sababu ya hiyo siku.
Pole.
Karibuni.
Kunyweni tu, tulikuwa tumeiombea.
Wenyewe.
Oh. Kwa nasikia mlango inabishwa. Yes. Yes, Warigi.
Situkula hiyo, kula hiyo.
Sasa wewe, kwani uliacha kazi hata bila kusema?
Sasa wewe mzee hata simu mwenyewe upigi.
Eh?
Eh? Na mimi nilikuwa naumwa na kichwa, sijui ni siku hiyo, sijui siku tatu, siku mbili hivi. Sio ati kuacha kazi, nimeacha kazi namna gani? Naweza acha kazi hii tu hivyo tu niache kazi.
Na simu inakujia wapi?
Hajanipiga simu hata siku moja.